Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na familia yangu pendwa, na leo mtakwenda kusikia na mtakwenda kusikia full story kuhusiana na wenyewe pamoja na maisha yao halisi. Hapa ni Ga Power TV, subscribe, like na comment behind ikiwa na Chance Kivuruge. Here we go. Mama jambo.
Jambo, tunamshukuru Mungu, wazima kabisa.
Mnaendeleaje? Wazima. Familia inaendeleaje?
Familia endelea shwari kabisa, tuko sawa.
Mko sawa? Jambo.
Jam.
Unaendeleaje?
Tuko vizuri.
Uko bien? Sawa sawa. Habari yako?
Nzuri.
Uko poa? Wazima?
Ndiyo.
Mambo? Desta amenuna. Sawa mama, tungetamani kujua kuwa labda kwa majina halisi mama unaitwa nani? Kwa majina yako ambao ulipewa na wazazi.
Mimi kwa majina yangu ambayo nimepewa na wazazi naitwa Bettina Londo.
Ndio.
Mimi ni mzazi wa familia ya watoto 8 pamoja na mume wangu.
Au sio? Asante sana. Labda tungetamani kujua dada unaitwa nani?
Dorcas Isaya.
Dorcas Isaya. Au sio? Unaitwa nani?
Anisa.
Ani Isaya. Huyu hapa mdogo wako Esther Isaya.
Esther Isaya.
Kama unavyosikia kabisa mashabiki wa Ga Power, leo napiga story na familia yangu ikitambulika kuwa nipo na Dorcas pamoja na Ani pamoja na Esther pamoja na nani tena?
Mtema.
Mitamba, eh? Huyu hapa ni Mitamba. Labda mama tungetamani kujua hali halisi ya familia yetu, labda kwa sasa hivi familia inaendeleaje kwanza?
Kwa sasa hivi familia inaendelea vizuri, namshukuru Mungu kitu cha kwanza. Lakini kingine cha pili, pamoja na familia yangu ni kushukuru Mungu tu kwa hali halisi ambayo yenye ametutendea na sisi tunaishi, ni kumshukuru kwanza Mungu kwa ile madogo ambayo yenye ametutendea.
Ya watu wangetamani kujua au mashabiki wa Ga Power ambao hawajawahi kutuona na wengine labda walitufuatilia ama walijua kupitia watu wengine au watu wengine ambao wanaona sasa hivi. Tungetamani kujua mama ilikuwaje kwanza mpaka toka uolewe? Labda Ani ni mtoto wako ngapi wewe kumzaa kwanza, kuhusiana na watu wanashangaa kuwaona wote walivyo watatu, lakini tungetamani kujua historia ya Ani pamoja na Dorcas pamoja na Esther.
Asante. Kupitia watoto wangu, Ani ni mtoto wangu wa pili. Kwanza amekuja mweusi, mtoto wa pili Ani akakuja huyo huyo mzungu ambao wenye mnaona.
Okay.
Wa tatu akakuja Dorcas, wa nne akakuja mwingine Rosa, wengine akakuja, yani Dorcas ni mtoto wa tano, Esther ni mtoto wa saba, na wengine wa nyuma yake ni weusi.
Dorcas. Ndio. Labda wangetamani kujua mashabiki zetu wapendwa ambao wanafuatilia Ga Power, labda ulijisikiaje mama kwa kujifungua mtoto wako wa pili ambaye ni mzungu kama Ani? Labda wewe ulijisikiaje wewe kama wewe? Ni kipi ambacho kilikutatiza wewe na kujisikia kusema kwamba kwa nini imekuwa hivi na ikoje?
Sawa, kama kawaida tu. Nilipomzaa Ani niliona ni kawaida, lakini wengine hawakuona ni kawaida.
No.
Kwa maana alionekana mtu kama mwingine, lakini wengine hawakuona kama ni mtu kama wengine.
Ndio.
Kwa sababu gani? Watu wameshituka sana kuona nimemzaa huyu mtoto, wengi wakashituka shituka, huyu mtoto amekuja vipi? Sasa huyu mama ametuletea mzao gani? Alafu malalamiko yakawa wengi sana. Na ile kabisa hata na mimi kimenipa hofu sana sana sana, nikajisikia hata na mimi unyonge kabisa moyoni mwangu.
Labda changamoto ambazo ulizipata wewe ulivyojisikia unyonge kwa kumzaa mtoto wako wa kwanza kuwa kama hivi Ani, labda kwenye familia ya ukweni kwako au pamoja na wajirani, labda walikuwa wanazungumziaje na ni changamoto zipi ambazo ulizipata mama kama Bettina?
Mimi changamoto nimezipata kweli kuhusu huyo mtoto wangu. Yaani wengi walikuja kama kuambiana mahabari, eti nenda pale kumezaliwa mtoto wa hivi, nenda pale kumezaliwa mtoto wa hivi. Afu watu walikuwa wanajaa nyumbani hadi mpaka na mimi kabisa kujishituka. Kitu gani sasa nimezaa kitu gani kenye hakijawahi kabisa kuonekana duniani?
Duniani ya.
Yaani hadi mpaka nikakuwa na hofu, familia iliongea mengi, yaani bawifi wapi na wapi, lakini yote niliweka mikono ya Mungu, Mungu akanisaidia, lakini sikuweka kinyonge kinyonge sana kwa sababu niliona huyu ni mwanadamu kama mwingine. Na mpaka hivyo nikaendelea tu.
Pamoja na mwanangu nikamkuza na mpaka gisi alivyokuwa hapo, nikajifungua wengine, matatizo yakawa hayo hayo, na mpaka hivi kabisa sikuwagi na amani kabisa. Kuna baadhi ya wamoja ambao wenye wananipenda na baadhi ya wengine ambao wenye hawanipendi kwa sababu ya huyo uzahaji wa kubadilisha badilisha mzao.
Labda changamoto labda tungezungumzia pia tena kweni kwako mawifi alivyokuwa akizungumza vitu kama hivyo, na actually kwa majirani pia ni kama vile ulioleta mzao ambao ni wa tofauti ambao labda hawajawahi kuuona au wameuona kupitia watu wengine, lakini kwao hakutarajia kama inaweza kuwa hivyo. Labda kulikuwa ushawishi wote tofauti ambao labda walimgei majirani mume wako, labda vitu kama vingine vya kindoa zaidi, labda badilishe mwanamke kupitia mwanamke hajakuletea mzao mzuri, vitu kama hivyo. Mama, labda tungetamani kujua story fupi zaidi.
Historia fupi, yani hata watu kabisa kwenye familia yao walimuita mume wangu wakamweka kikao ndani. Lakini mume wangu amesimamia pale, mimi huyo ni mwanangu ambaye mwenye nimemzaa na sitamtupa, na ndio mke wangu ambaye mwenye amenizalia. Hiyo inaonesha ni mzao wangu mimi, ni damu yangu. Na siwezi nikatupa huo mwanangu wala nimtupe mke wangu kwa sababu amenizalia huyo mzao. Nikaona mambo ni kawaida tu. Lakini mpaka hivi kuna wawifi zangu wamoja siongeagi nao na wengine naongeaga nao kwa sababu ya hiyo kuchanga hiyo mzao. Lakini nashukuru sana kwa sababu mume wangu ananijali, na hikyo nakuaga nashukuru Mungu sana sana sana. Na ikiwa watu walisema sema vile, yote naweka mu mikono ya Mungu. Hawa ni wanangu na sitawatupa. Mungu amenipa na mimi narizika. Lakini kile kia watu kuniambia ambia, oh, mzao gani amezaa kipopi sijue nini, hata na mimi kile kitu kinanisumbuaga kabisa moyoni mwangu, hata wanangu pia wanajisikiaga vibaya.
Okay.
Lakini yote nayaweka mu mikono ya Mungu kama gisi nilivyoongea, na mimi nashukuru, na kama Mungu atazidi kunipa tu, mimi nashukuru tu, azidi kunipa nipa tu ile mzao ni watoto wangu.
Maana ni bahati yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Na labda tungetamani kujua kupitia mzao wa Ani au kupitia mzao wa Dorokasi kuja kuzaliwa mtoto wa pili, ndio labda ilifikia hatua fulani, labda mawifi zako ulikuwa ongea nao kupitia Ani au ilifikia hatua fulani tena wakaja kuona umemzaa Dorokasi?
Yaani hapo nilipomzaa Dorkasi, na Dorkasi nimemzalia humu humu, labda hata Ani nimekuja namzalia hata Kongo. Lakini nilipofika humu kumzaa Dorkasi, hata mama mkwe wadogo wadogo kabisa walikuja kumwangalia tu mtoto hivi na kwenda, nikaona watu wana vitu moyoni mwao, ikiwa ni wakubwa, hata mimi ni mdogo nilionaga ni matatizo ya huyo mtoto. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hao watoto wangu na wajali sana. Na wajali sana, na ikiwa kuna mwingine ambao mwenye anazaa watoto asijife moyo kabisa. Mimi nawapa pongezi na wazidi sana kutunza hao watoto kwa sababu hatujue maisha ya kesho atakayesaidia mtu ni nani. Kwanza kilichonitoa Kongo kunifikisha hapa ni kutokuelewana na familia. Ikabidi mimi mwenyewe niamue, mume wangu akaona acha kwanza nijiepushe kidogo, labda hii misongomano inaweza ikapunguka, nikae na mke wangu sehemu moja. Kwa sababu nilivyopewa mtoto labda sijui roho za watu, labda kuna wamoja ambao wanaweza kuja kuniingilia kwa sababu nimejifungua huyo mtoto. Ikabidi mpaka nikakuja huku. Na nilipofika hapa Tanzania na mpaka kwa sasa hivi kabisa usalama hupo, lakini sio wa kutosha. Kwa sababu gani? Familia kwanza inanisonga hadi mpaka sasa hivi. Kwa wale baadhi ya wamoja, tena kuna baadhi ya wengine ambao wenye nilipokuta humu humu kambini wananisonga na wanisemeshi atongei kwa sababu ya hao watoto. Unakuta wende kule, mwanamke gani mwenye unazaa watoto kama hao? Afu kile kitu mimi sisemagi, lakini nawekaga tu moyoni, naombaga Mungu tu. Lakini mimi niliwaambiaga jamani, mniwekee wale watoto wangu hapo, kwa sababu ni Mungu ambaye mwenye amenipa na mpaka hivi.
This is Ga Power TV, subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. I'm the King OG behind, nikiwa na mwamba ambaye hajawahi kupoteza kitu ambacho anakifanya ni kivuruge. Na leo katika exclusive interview ni full my story na familia yangu ya hapa Daesta Ani Dorkasi pamoja na mama pamoja na Mitamba. Join, subscribe, pia kwa notification zingine toa comment yako. Labda mama, tungetamani kujua kwa kuwa jamii kama hii au madada zangu kama hawa inafikia hatua fulani, ni watu ambao wanatafutwa sana na inakuwa kama vile kuna watu wengine wanatoa kauli ambazo zisizokuwa nzuri kupitia wenyewe, labda kwa upande wa yani tuseme wa ulinzi zaidi, upande huo mnakuwa mnaishi vipi kuwalinda madada zetu na kuwalinda kwa kupitia waishi Maisha ambayo yapo salama.
Asante, nashukuru sana kwa sababu ya maongezi hayo, jinsi nilivyowapa tatizo langu kufatana na malezi kabisa. Yaani kwanza haya malezi ya watoto yangu mimi mwenyewe kwanza nayashikamana kwangu binafsi pamoja na familia yangu na mume wangu pia. Lakini kwa malezi haitoshi.
Ndio.
Na hapa siku eti nigombane na watu kwa sababu ya malezi wala nini, Mimi peke napaswa nilee watoto wangu kama gisi ninawalea. Lakini malezi kabisa wala sapoti kwa wandugu wala nini, Haipo.
Ipo. Ndio.
Yaani sapoti yangu naingia shamba, naletea watoto kisamvu ile nusu ya njegere, unga ambayo tunapewa, tunajiongeza, sisi ni binadamu. Na mpaka hivi.
Ndio. Na tungetamani kujua labda kipi ambacho waga ni cha muhimu sana kwa dada zetu, kwa sababu tunajua kwamba ni wagonjwa ambao labda kuna vitu fulani ambavyo vinawafanya wenyewe kuwa vizuri na ngozi yao kuwa vizuri. Ni vipi ambazo ni vitu ya muhimu ambavyo labda mnaweza kupenda watu wakawasapoti au mnaweza kupenda watu wawasapoti kupitia hicho kitu kama msaada fulani?
Asante sana. Hawa watoto wangu cha kwanza ni watu wenye ulemavu wa ngozi.
Ndio.
Yaani ngozi yao kabisa haishiki vizuri kama ngozi za wengine.
Asante.
Lakini ngozi yao kabisa cha kwanza cha msingi ni mafuta yanawasaidia sana, kofia kwa sababu ya jua isiwapigepige, kuna miwani zinawasaidia kwa sababu ya macho, pamoja na miamvuli kwa sababu ya ukingaji wa mwili, kwa sababu ile wakati wenye nguo ile jua isiwapatepate zaidi sana.
Jua. Ndio. Pia naona hapa kwenye dami tamba yupo ameangusha vikopo fulani. Labda sijui ndo vikopo vyenyewe vya mafuta au ndo vipi, kwa sababu inaonekana ni vya mafuta, na tungetamani kujua ili mradi labda watazamaji ule ambao ataguswa na kuvutiwa na kila kitu ambacho kipo kuhusiana na kutoa msaada kwa ndugu zangu, dada zangu. Tungetamani kujua kwanza hiki kikopo cha blue waga kinachukua shilingi ngapi, labda gharama yake.
Asante sana. Kama hichi kikopo ambacho kenye naonesha hapa, hichi cha blue hapa ni $70.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi hapa tunanunua kwa 140,000, 130,000.
Ndio. Ndio.
Pamoja na hiki bei ni hiyo hiyo.
Okay.
Sasa hii ni $60.
Ndio.
Aka hivi.
Ndio.
Na tusikudharau aseme ni kadogo, lakini kana muhimu yake sana kupitia mili ya hawa watoto.
Ndio. Ndio. Kanafanya dada zangu ngozi inakuwa laini na yani kutokana na vile madonda madonda asiwatoke.
Ndio. Lakini tunashukuru Mungu kwa gisi tunapewa hubu na tunashukuru, na sio kudharau, tunapewa na tunashukuru sana kwa wale ambao wanajitoa sana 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 kupitia hawa watoto wangu.
Ndio.
Mimi nawashukuru sana sana. Kama haya ya mbele nimepata msaada kwa wengine, na hivi naomba tena kama kawaida yenu tu mwinginisaidia, kwa sababu watoto watatu kuwapaka mafuta yaani na kwenye udongo huu ni shida sana, inanisumbua sana moyoni mwangu.
Ndio. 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 Pole sana mama.
Asante.
Labda ungetamani kuambia watu wa Marekani, Kanada na Ulaya Mashariki na Magharibi pia kuhusiana na janga kama hili ambalo labda kwa msaada ambao labda unahitajika kwa mafuta madada zetu ili wasaidie. Ungeambia kitu gani na uangalie kule ili wajue kwamba unasisitiza kwa kitu fulani ambacho unahitaji msaada kwao?
Asante sana. Mimi chenye kabisa nahitaji sana ni haya mafuta ndio yenye inawalinda sana mwili wao. Mafuta pamoja na hiyo miwani niliyowaambia, ijapokuwa kofia ni accessoire inaweza kuwa, lakini miwani kwa sababu hata kishahona kule mbali kule macho ile kofia nani miwani na kuaga na kogota yale ile miangaza ile na wanaona vizuri. Lakini kitu cha muhimu sana ni hizi mafuta hii. Yaani kukingia madonda kwenye mwili wao kupitia na udongo huu, yaani nikipata hiyo mafuta na kuaga naona kabisa amani natulia moyoni mwangu. Asante sana.
Kama mnavyosikia kabisa mashabiki wa Ga Power, hii hapa ya rangi ya blue inachukua kwa $70. Thamani ya huku kwetu shilingi inakuwa ni 140,000. Pia hii nyingine ambayo mnaiona hapa ya njano, pia nayo ni kama hii hapa ambayo inachukua $70 kwa kupata mafuta kama hayo. Alafu isitoshe kwa shilingi yake ni kama vile nilivyozungumza hapa 140,000. Actually hii hapa inachukua $60. Kwa maelezo zaidi watu ambao yupo USA, sipendi tena kuongea kwa shilingi za huku, ni $60. Kwa Tufanye kitu ambacho ni cha kuonekana na tufanye kitu ambacho labda kitafanya wewe Mwenyezi Mungu pale ambapo unatoa hile kwa kusaidia wenzako ama kwa kusaidia watu ambao wana mahitaji maalum. Asitoshe Mungu atakubariki na atakuongezea vingi. Wanakuambia kutoa ni moyo. Unasikia, lakini ugumu wako usiweke mbali, uweke karibu, kwa sababu kazi ambayo unaifanya kesho na kesho kutwa ni kwa sababu ya kuwasaidia watu kama hawa, inakuwa ni hivyo. Labda dada Ani, ungewaambiaje watu ambao labda wanatutazama sasa hivi kwenye Ga Power, labda vitu ambavyo labda wangekusaidia zaidi tofauti na haya mafuta?
Mwamvuli, manani, kofia, miwani, vifaa vya shule,
Ndio. Ndio. Ndio.
ndo hivyo tu.
Au sio? Labda tungetamani kujua kama unahitaji hivyo vyote wamekusikia. Jamani, anahitaji mwamvuli, kofia, miwani, pia anahitaji na vifaa vya shule. Hivyo vitakuwa kama mmewasaidia Dani pamoja na Davero pamoja na Daesta. Kwa hiyo itakuwa ni uzuri zaidi. Kwa kikubwa ni kusubscribe, like na comment na kusupport kitu kama hichi, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Ya, kama unavyoona kabisa, haya ndo yale mafuta na pia kuna msaada zaidi ambayo inahitajika hapa.
Yaani mpaka naombaga Mungu sasa mimi ndio wenye nimezaa watoto waaje wenye wafanani na wengine. Mbona wengine wanaishi? Lakini kwa sababu hao watoto wangu ni hivyo tu. Na ndio maana mimi nasema tusijife moyo sisi ambao wenye wanao watoto maalbino, kila mtu awe na linda na tuwe na moyo wa kupendana kama jinsi nilivyowatajia hapa kuhusu matatizo ya watoto wangu, ile kuambiliwa ni biashara, pesa, mapopi. Nakuta binadamu kama mwingine anaita mwenzake hiyo ni popi, na kile kitu kinakuwaga kinawaumiza sana, hata na pia na mimi mzazi kinaniumiza sana. Na hicho mimi nawapongeza wandugu zangu kama wandugu zangu marafiki ambao wenye wanao watoto, tuwe tunajipa moyo, tusikuwe tuna sirika, kwa sababu tukipendana aseme mambo ya kupigana pigana. Najua hata kituoni watu wengi watajaa hapo kwa sababu ya kesi ya maalbino. Lakini hicho nawapa support sana wandugu, kwa mnaona wao ni watu kawaida kama wengine tu. Na hicho nashukuru sana kwa hayo malezi yenu ambao wenye wandugu wenye watasikia kwenye mtandaoni sijue wapi, wao wanatuombeombea Mungu pamoja na malezi yetu tu. Asante sana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.